Kuna ujio wa madaktari bingwa.
Naam.
Pengine wanakuja lini na watakuja ni madaktari wabobevu kwenye eneo gani?
Nikianzia na tarehe ambao wataanza kutoa huduma ni kuanzia tarehe 4 ya mwezi huu mpaka tarehe 11, kwa maana ya wiki moja. Kwa almost wiki moja. Na idadi ya madaktari bingwa ambao tutafanikiwa kuwapata hospitali yetu watakuwa ni 6.
Okay.
Ikiwemo pia kuna ongezeko la nesi pia, na mwenyewe atakuja atoe matibabu ya kiuguzi.
Okay.
Tutakuwa na daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na afya ya uzazi. Lakini pia tutakuwa na daktari bingwa wa magonjwa ya watoto na watoto wachanga, I mean kuanzia 0 day mpaka siku 28 ndo watoto wachanga. Lakini pia tutakuwa na daktari bingwa wa kinywa na meno. Lakini pia tutakuwa na daktari bingwa wa upasuaji naye atakuwepo. Lakini pia tutakuwa na daktari bingwa wa kutoa dawa za ganzi na usingizi. Nafikiri inajulikana kama nusu kaputi. Ni wale ambao wanashirikiana na daktari wa upasuaji wakati wa kumfanyia mgonjwa upasuaji ili kuhakikisha procedure yote mwanzo mwisho inaenda vizuri, mgonjwa hapati maumivu na hakuna changamoto yote itatokea wakati wa upasuaji.
Okay.
Kwa hiyo ni seti ya madaktari bingwa ambao tutakuwa nao kwa wiki hii ambayo inaanza Jumatatu ambayo tarehe 4 mpaka tarehe 11. Na huu ni mwendelezo, ndugu mtangazaji.
Ndio.
Hii ni program ni ya pili kuipata hapo hospitalini. Ya kwanza ilianza Juni ya mwaka huu. Na niseme tu kwamba kwa ambao hawafahamu wasikilizaji, wanaitwa nani madaktari bingwa wa Samia? Ni kwa sababu ndo ni madaktari bingwa ambao tunao hapa nchini, madaktari bingwa pamoja na wabobezi. Na hii programu imeanza mwaka huu.
Ndio.
Lengo kubwa kabisa la programu hii ya kambi ya madaktari bingwa ni mbili. Ya kwanza ni kuwasogezea wananchi huduma za kibingwa ambazo walikuwa wanatumia umbali mrefu sana kuzipata na kutumia kwa gharama kubwa sana. Kwa tumshukuru Rais wetu Dr. Samia kwa kusogeza huduma za kibingwa kwa wananchi ambao wasingeweza kuzifikia kwa umbali mrefu, lakini pia wangetumia gharama kubwa sana. Lakini pia lengo kuu la pili la ujio wa madaktari bingwa ni mentorship, kuwajengea uwezo wa watumishi ambao wako sehemu zile. Na ni programu hii ya nchi nzima, karibia vituo 184 zinapokea madaktari bingwa kwa awamu.
Safi.
Na kwa awamu hii imeanza tarehe 16 mwezi wa 9 na itaenda mpaka tarehe 17 Novemba. Naam.
Umetaja baadhi ya naamini jamii na yapo maradhi tofauti tofauti ambayo wanahitaji huduma hizi za kibingwa.
Naam.
Kwa nini mkaangalia haya maeneo kwanza? Upande wa watoto, kinywa na meno, upasuaji, dawa za ganzi, lakini pia afya ya uzazi. Kuna vitu ambavyo pengine wazee wapo wanahitaji huduma za kibingwa. Ni package ambayo mnaandaliwa nyie kwamba hii hapa, ama ni mapendekezo pia kwamba sisi tunataka eneo hili?
Ni mapendekezo kulingana na statistics ya watu ambao tunakaa nao. Lakini pia ndugu mtangazaji, ukiangalia seti ya madaktari bingwa wote 6, utajikuta unakuta karibia kila aina ya ugonjwa unakuwa inclusive ndani ya humo. Kwa mfano kwa upande huo wa umesema kwa wazee, kutakuwepo na specialist wa magonjwa ya ndani tunaita physician.
Okay. Nimetolea mfano kwa wazee.
Hasa wazee wetu wanasumbuliwa na maradhi kama kisukari, kama pressure na ni figo. Kwa huyo atadili nao moja kwa moja. Lakini pia kuna daktari bingwa wa upasuaji na mfumo wa mkojo. Huyo pia atadili na magonjwa kama ya tezi dume ambayo ndo ya asilimia kubwa sana inasumbua wazee almost kuanzia miaka 50 na kuendelea.
Hapo ndo nataka niulize hapo.
Kwa almost ukiangalia kwa hiyo set ambayo tutapokea itaingia karibia nyanja zote za magonjwa.
Okay.
Ya.
Wanaitwa madaktari wa Rais Samia. Akiguswa yeye tunamwangalia raia namba 1 kwa taifa.
Na
Na kwenye safu ya uongozi yeye ndo namba 1. Watu wanaamini kwamba yeye, asante Mungu, hatimaye pengine ule unafuu ambao tulikuwa tunakutana nao, ukiambiwa si mfano tumezungumzia tezi dume, lazima uende kwenye taasisi, gharama zinazungumzwa.
kabisa kabisa.
Hapa leo hii wanasogea karibu, huenda wakasema zile gharama ambazo muda wote imekuwa ni changamoto kwao za kupata matibabu hazipo tena.
Naam, naam. Naam.
Twende kwenye upande wa gharama, kupata huduma itakuwaje gharama?
Asante, nafikiri ni swali zuri na watangazaji na wasikilizaji wengi wangependa kulifahamu hilo. Tutakuwa tunatoa kwa nyanja za aina mbili. Ya kwanza tutakuwa tunatoa kwa kutumia bima. Bima zote zitatumika, lakini pia kama mwananchi hatakuwa na bima, kuna mchango kidogo atachangia kwa ajili ya kufanikisha, kwa mfano kama madawa, nani vipimo. Kwa hiyo kidogo kuna mchango mdogo sana ambao atachangia, na hiyo huwezi ukalinganisha na angeondoka hapa akaenda hospitali kubwa kumfuata daktari bingwa, kuna uwezekano angetumia gharama kubwa sana, lakini kwa huu ujio wanasogezwa karibu, kwa hiyo kutakuwa na mchango kidogo tu, unazungumzia kwa ambao hawatakuwa na bima za afya ya, lakini bima za afya zote zitatumika.
Bima.
Kwa mwananchi ambao ana bima ya afya tunamkaribisha sana, huduma zitakuwa zinapatikana kwa bure. Lakini kwa ambao kama nilivyosema, ambao hana bima ya afya ni mchango kidogo tu atakuwa anachangia kwenye matibabu.
Dokta, ukizungumza mchango mdogo, kuna mwingine anasema ama anawaza huko hata shilingi 20,000 yeye anaona kwamba kachangia.
Naam, naam.
Figa imekaaje? Yaani kwa mfano ugonjwa ambao ulikuwa unalazimika kutibiwa kwa milioni 3, milioni 2, hako kamchango kadogo sasa inabidi atoe shilingi ngapi?
Naam, kuna kwa mfano nikichukulia kwa upande wa upasuaji, kwa operation kubwa sana ambayo itambidi afanyiwe mgonjwa itakosti 150,000 tu, ambapo ungeenda sehemu nyingine ya huduma hizo za kibingwa nafikiri angetoa zaidi hata ya mara sita hiyo hela.
Okay. Okay.
Kwa ndo maana ya kusema kutakuwa na mchango kidogo wa nani, lakini ni kidogo sana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wasikilizaji wanaonisikiliza. Kama una ndugu yako anapitia wakati mgumu, anaumwa, lakini hata kama ni wewe, kwa hiyo tunakukaribisha sana. Kutakuwa na huo mlolongo wa matibabu.
Wa madaktari bingwa wa Samia wanaitwa hivyo, na Samia anayezungumza ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni dhana ambayo wengine huenda hawaelewi. Dokta, kwa nini wakaitwa madaktari wa Rais Samia? Kuna mwingine anawaza wanatoka nje kawagharamikia rais ama wanatoka wapi? Kidogo tutuje kwenye point ambayo tulikuwepo nayo
Wanaitwa madaktari bingwa wa Samia kwa sababu ni madaktari wetu wa ndani hapa hapa ya Watanzania hapa hapa, ni madaktari bingwa pia na wabobezi, ndio maana wanaitwa madaktari bingwa wa Samia.
Tanzania. Okay.
Lakini pia umezungumzia swala la nani, la uwezeshwaji, wanawezeshwa moja kwa moja na serikali. Ndio maana pale uliponiuliza swala kuhusu gharama, nikasema gharama ni kidogo sana kwa ambao hawatakuwa na bima, kwa sababu package yote wanagharamikiwa na serikali.
Okay.
Yeah.
Bila shaka kwa mwingine ambaye alikuwa anawaza kuhusiana na hili ameelewa. Kuna utaratibu wa kupata huduma. Maeneo mengine watu tunaambia wai siku 2 kabla ujiandikishe. Baada ya hapo utakuwa kwenye vigezo vya kupata huduma hata kama ni kuchangia ama bima. Taratibu za kupata huduma za kitabibu kwa madaktari bingwa zikoje?
Asante mtangazaji. Nafikiri kwa taratibu za kupata huduma, nikianza hasa kwenye upande wa usajili mpaka mgonjwa anapata huduma, Tumefanya logistic ambayo iko tofauti na ambayo ilikuwa inafanyika mwanzoni, ile ya kawaida hospitalini kwetu. Kwa pale atakapofika mgonjwa anahitaji huduma za kibingwa, atakuwa na sehemu yake ya registration ya usajili, na tumeshajipanga vizuri, tutakuwa timu inatosha, kwa hakutakuwa na watu kukaa sana muda mrefu. Nafikiri tutakuwa tunaiendesha kwa haraka iwezekanavyo, ili mradi mgonjwa asikae muda mrefu sana.
Okay.
Yeah.
Na huduma zinakuwa zinatolewa kuanzia muda upi na zinakoma muda gani kwa kila siku, na ni siku zote ama kuna siku ambayo hazitatolewa?
Asante kwa swali zuri. Ni kama nilivyoelezea, itakuwa kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe hiyo 11, kwa hiyo ni wiki moja. Na muda ambao tutakuwa tunatoa huduma ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10. Hapo ndo tutakuwa tunatoa huduma, lakini sio maana kwamba mgonjwa akifika jioni au usiku hatahudumiwa. Kwa mgonjwa ambao ni dharura, ugonjwa wake ni dharura, muda wote masaa 24.
Na unawalenga hao madaktari bingwa?
Kama unamlenga daktari bingwa, atahitaji mgonjwa kupata daktari ya kibingwa muda wote anaweza akapata. Kama ni huduma ya dharura, muda wote anaweza akapata.
Okay.
Naam.
Kuna watu wanajiuliza hii hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Shinyanga iko wapi? Kwa taarifa njema kama hii, bila shaka hata yule kusafiri umbali mrefu ishaondoka. Iko sehemu gani hiyo hospitali?
Asante. Location ambapo ipo kuna sehemu inaitwa Iselamagazi. Na kwa upande kwamba upitie wapi ufike, nikianza kwa ambao wakazi wako maeneo ya huku Kahama, ni unapitia Didia.
Okay.
Ukishaishika hiyo njia ya Didia ndo utakuja utokee mpaka Iselamagazi ambao ndo makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Lakini pia kwa watu ambao wanatokea ukanda ule wa kule Shinyanga, unatokea na ile barabara ya Shinyanga mjini ile, unapitia Odi Shinyanga. Ukifika pale kuna barabara imekata kushoto, inapitia kambi ya jeshi. Unanyoka nayo hiyo barabara mpaka unatufikia.
Okay.
Kupata kambi hii ya madaktari bingwa. Nafikiri kwa wale waliofika, kama wangekuwa karibu naye wangemshuhudia hili. Huduma hazichelewi, uwe na bima usiwe na bima, kuna utaratibu mzuri tumeuseti tayari ambapo utafika na kuhudumiwa haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo hilo tu nafikiri nimtoe tu shaka msikilizaji kwamba hakutakuwa na kuchelewesha, hakuna muda wa kukaa muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo utakuwa ni kwa haraka zaidi iwezekanavyo.
Jumanne Mabirika ama Baba Mwaminiel yuko Lohumbo Didia. Kwa upande wake anamshukuru sana Mama Samia kwa kuleta madaktari bingwa. Kiukweli yeye tu amefarijika na anajivunia kwa hicho ambacho kimefanywa na Rais. Bakonza Misi yuko Iponyaholo Sabasabini. Swali kwa dokta, tezi dume inatibika baada ya siku ngapi? Kumeona kwa mwanadamu aliye na ugonjwa huu
Inatibika baada ya siku ngapi? Kwa sababu
ama ameenda nje ya taratibu zetu ama
nafikiri kwa kifupi zaidi, kuna kitu ambacho nilikuwa sijakizungumzia pia.
Ndio.
Licha ya kuwepo tu na huduma za kibingwa, lakini pia tutakuwa na vifaa vikubwa. Kutakuwa na kipimo cha ultrasound, x-ray, kuna vipimo vya figo, kuna vipimo vya moyo ECG. Na nikienda moja kwa moja kumjibu swali, kwa hiyo itategemeana huyo mgonjwa ambao tumempata baada ya daktari kumuona, kuchukua history, lakini pia na kufanyia vipimo kama ultrasound na kuweza kuangalia ukubwa wa huyo tezi dume. Kwa hiyo ndo ataweza kuamua matibabu. Inaweza akawa akapokea tu kwa matibabu ya dawa akapona, au ikabidi kumfanyia upasuaji kama itakuwa imekuwa sana tezi dume. Kwa hiyo nafikiri Inategemea, kwa hiyo siwezi nikajibu direct moja kwa moja.
Okay.
Yeah.
Suz yuko Uloa Center pale anashukuru kwa huduma hii na shukrani anazipeleka kwa rais kwa kuleta madaktari bingwa ambao wanapatikana kwa gharama nafuu. Masaka anauliza au madaktari wanaokuja wanatibu tatizo la kukosa choo? Anataka kufahamu, nadhani wakati unaorodhesha hakusikia wanakuja kudili na nini, sio mbaya, msaidie.
Ndio. Pia itakuwepo. Kwa hiyo namkaribisha sana aje. Kama nilivyoelezea mwanzoni, kwa hii seti ya madaktari bingwa 6, kuna ni uwezekano mkubwa itakuwa iko imehusisha magonjwa yote ambayo yanawasumbua hasa kwenye jamii yetu hii. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Kama msikilizaji unanisikiliza, una changamoto ya afya au kama kuna ndugu yako unamfahamu, haijalishi uko sehemu gani, na wengine wako kwa waganga, nafikiri ni fursa hii imekujia karibu. Na kama nilivyoelezea, ujio huu ni baraka kubwa sana kwetu, kwa sababu tofauti na hapa ingekupasa kusafiri umbali mrefu sana, na pia ungetumia gharama kubwa sana za matibabu, lakini hapa kuna punguzo kubwa sana sana sana. Punguzo kubwa sana sana. Kwa hiyo nawakaribisha sana.